Mambo vipi, mambo ni aje? E bwana, benchi la kitaa bana, tumedondoka mitaa ya Pugu Kona, au sio bana? Tumekuletea nini ama kilichojiri ni nini? Kama hapo awali tulivyokuambia bana, mada yetu ya leo bana, tunadondoka na mada ya kwamba kati ya mwanaume ama mwanamke akifumaniwa, hivi huwa yupi mwenye makosa? E bwana, maoni ni mengi, ushauri ni mwingi. Tuko na wakazi ama mwenyeji, maana bado tunazunguka sana kwenye mitaa kama mitaa. Tunatamani kusikia yeye anazungumziaje hili swala ama hii mada ambayo tumemletea benchi la kitaa, ambao tunahakikisha tunatembea mitaa kwa mitaa, ambayo inapatikana kwenye platform zote za mitandao ya kijamii. Unaingia una search Kolila Media. E bwana, mizuka inakuwa ni mingi sana. Una share, una like, una subscribe. E bwana, tunaungana moja kwa moja na mwenyeji wetu kusikiliza naye anatoa maoni yapi kuhusu hii mada ambayo ipo kwa leo. Dada, kwanza mambo vipi?
Poa.
Kwa jina wanakuita nani hapa mtaani kwako?
Naitwa Dola.
Dola.
Ndio.
Tukimzungumzia Dola ni mtu wa aina gani labda?
Ni mtu tu wa kawaida, naishi vizuri na watu, niko tu sawa.
Okay, Dola bwana, mada yetu ya leo bwana, benchi la kitaa, tunadondoka na mada ambayo tulishazungumza toka hapo awali kwamba hivi inakuwaje labda mwanaume wako umemfumania. Imagine kwamba mwanaume wako umemfumania na kimada kingine. Hivi kwa haraka haraka hapo huwa unahisi nani mwenye makosa labda?
Mwanaume.
Kwa nini mwanaume awe na makosa?
Kwa sababu amenichiti.
Huwa anakuchiti labda, kwa mfano anakuchiti kwa sababu gani? Ama mwanaume kutoka nje ya ndoa yake kwenda kuchiti, huwa wanawake kuna vitu gani ambavyo labda vinakosekana vinamshawishi mwanaume kutoka nje?
Inategemea. Mwanaume anaweza akamchiti mwanamke wake kwa sababu kuna vitu amekosa, au labda wanaume wengine ni tamaa tu. Basi.
Kwa mfano mwanamke umeletewa kila kitu ndani labda na mumeo, umeona eh? Na mwanaume wako unampatia kile kitu ambacho anakihitaji, labda unahisi kwamba nini ambacho kinapelekea, ukiachana na tamaa, ukiachana na hivyo vitu, je, kuna vitu gani labda huenda vingine huwa vinatokea labda?
Kuna vitu vingi vinaweza vikatokea. Kimfano mwanaume akawa anakununulia kila kitu, lakini kuna kitu akawa anakosa ndani. Labda ukawa anakosa furaha au tendo la ndoa, ukawa unamnyima, inapelekea pia kuchiti.
Hivi mwanamke akikosa furaha kwa mpenzi wake au mke wake, huwa inasababisha labda kuchiti nje labda?
Ndiyo. Yaani inasababisha kwamba mimi nikakosa furaha ndani ya nyumba yangu kwa muda, yani labda muda mrefu, lakini sio kwamba kwa siku moja au mbili. Labda muda hakupendi, hakujali, ana mambo yake, akirudi nimechoka, haeleweki. Kwa hiyo unajikuta muda mwingine mtu unaweza ukapata kishawishi ukamchiti.
Kwa hapo ukisema hivyo, labda ndoa kama ndoa, labda kuna vitu gani labda anashindwa kukupatiwa? Kwa sababu ukizungumzia labda tendo la ndoa, tukizungumzia mtu unaweza kawa mna labda kwenye mahusiano, labda kwenye mapenzi, mnafanya mapenzi, labda je, kuna vitu labda anaweza pia ukawa unampa lile tendo, kuna vitu pia huwa labda akikosa kwa unyumbulifu wa mwanamke huwa inasababisha labda pia
Hapana, hizo ni tamaa zake tu labda inawezekana. Lakini sidhani kwamba anaweza akakosa vile vitu vyako, kwa sababu vitu vingine vinaongeleka. Kama kuna kitu anakikosa pia anaweza akakwambia mke wangu kuna hiki hiki naomba unifanyie, ukafanya, mambo yakaenda.
hapo wewe unapohisi kwa mfano kamfumania mume wako sasa hivi na kimada pembeni, je, huwa unaamini yule kimada kama kimada, labda huenda anasikia kwamba wewe yule ni mume wa mtu na bado akatongozwa na mumeo akakubali, hapo kuna utofauti gani hapo? Labda kuna nini ambacho labda huwa wanakitafuta hawa wa pembeni labda?
Mara nyingi wanawake wa nje huwaga wanapenda kuharibu nyumba za watu, na pia wanawake wa nje wapo kwa ajili ya maslahi yao tu. Wanapenda pia kutoka na wanaume wa watu kwa sababu wanajua yule ni mwanaume wa mtu, amharibie maisha yake na familia yake, na pia labda kuna kitu anakitaka hapo, labda mwanaume ana hela hivyo yani. Kwa sababu mwanamke anajua huyu ni mwanaume wa mtu na bado anaapproachiwa na anakubali. Kwa hiyo ni tamaa tu za mwili.
Kwenye maisha yako labda ishawahi kukutokea ulichiti na mume wa mtu labda?
Hapana.
Kwa mfano ikatokea labda wewe utachukua labda nini, labda sheria gani au hatua gani ambayo utaichukua?
Nikimfuma mume wangu na mwanamke.
Kwa mfano wewe hapo sasa hivi labda mume wa mtu kaja kukutongoza wewe, ku approach, na unajua kabisa ni yule ni mume wa mtu. Labda je, wewe kwa wewe una uwezo wa kukataa hicho kitu?
Ndio.
Na ana pesa lakini
Mimi nitakataa kwa sababu najua mume wa mtu ni sumu. Nitakataa. Sitaweza kukubali. Mimi siangalii pesa, mimi naangalia furaha yangu. Kwamba nikitoka na mwanaume wa mtu, mimi na imani kwamba hatakuwa tayari na mimi, atakuwa anataka kunichezea tu. Basi.
labda akakwambia kwamba ana uwezo wa kuvunja ndoa yake na akawa na wewe. Wapo wanaume wa hivyo. Hiyo kwako wewe imekaaje labda?
Mimi ni Mkristo. Kwa ufupi kwamba tunajua mwanaume akivunja ndoa yake kwa sababu yako ni dhambi na pia sio vizuri. Kwa hiyo sitokubali. Mimi nitataka mwanaume wangu peke yangu niishi naye. Sitaki mtu aache familia yake aje kwangu kwa sababu sitopata baraka, ni laana.
Bwana, kuna watu ambao wanakutazama sasa hivi hapo kwenye benchi la kitaa. Tunatamani udondoke na comment yoyote ambao kuna kitu unatamani wakisikie au unatamani wewe kukitoa ili wakisikie. Naomba dondoka na comment yako moja safi sana ambayo inatujenga ama inatuelimisha kwenye hichi kipindi ambacho tunacho, ambacho ni benchi la kitaa, ambao tumekuja na mada kama hiyo.
Mimi napenda tu kusema kwamba labda ikitokea wanandoa wapo kwenye ndoa, waendelee kuvumiliana, changamoto zipo. Sio kwamba ukienda nje kwamba utapata furaha, hapana. Utaenda tu kujizalilisha, utaacha familia yako inahangaika. Cha msingi kumwomba Mungu na kuvumiliana, kwa sababu hata wazee walivumiliana mpaka hapo walipofikia leo. Kwa hiyo cha msingi ni kuvumiliana na kuelewana, mambo mengine yote yanaongeleka.
Bana, anakwambia bana mambo mengine pia yanaongeleka, au sio bana? Bana, nami sina mengi ya kuzungumza bana. Nami host wako Santana 23 nikitokea katika Kolila Media. Bana, leo tuko kipande cha Pugu Kona. Tuko na bidada hapa. Tumeongea, tumepiga mastori mengi sana kuhusu mada yetu ambayo tunayo leo. Bana, dondosha komenti yako pia kama una kitu ambacho natamani kukisema, dondosha komenti yako chini kuhusu kipindi ambacho kipo au mada ambayo inaendelea hapa. Kwenye platform zote za mitandao ya kijamii bwana, unatupata kwa jina la Kolila Media. Bwana, una like, una share, una subscribe. Inakuwa nyama ni mwingi, umeua sana. Shout out sana mwanangu kameramani, bado tunapiga mitaa kwa mitaa, bado tuko mitaa ya Pugu. Shout out sana mwanangu.